Akizungumza na kamera ya Mahaasin TV, Melita Lesoyo, mwalimu wa utunzaji wa mazingira juu ya namna ya kutengeneza makinga maji wilayani hapa na ambaye idara ya kilimo imekuwa ikimtumia kuelimisha umma, agizo hilo limeanza kuathiri mfumo wa maisha yake kwa kutakiwa kuondoka katika makazi yake.
Inatakiwa uandae, utafute motofali taratibu, uende kajenge. Nitahamaje? Nitaendaje sasa? Nitakwendaje jamani? Mara moja tahamaje? Basi ni aheri tu, naona hii sio utaratibu, hii ni sijui ni kuua, sijui ni nini.
Amesema kwa zaidi ya miaka 15 amekuwa akiishi katika eneo lake analotakiwa kuondoka kwa hivi sasa kwa madai ya kujenga mlimani, huku akitumiwa na viongozi wa serikali kutoa elimu ya namna ya kutengeneza makinga maji katika eneo hilo.
Sasa kama ni miaka ile mpaka leo, toka mwaka ule mpaka leo sijarepea makinga maji, ilikuwa urefu kiasi gani? Na unajua kila wakati maji na mumunya, ilikuwa na urefu kiasi gani? Na hapa ilikuwa imechimba mtaro wa size ya pata namna hivi. Natupa udongo huko juu, natupa udongo huko juu, na sama mpaka inafika mabegani. Leo hii imekuwa meza ile mtaro huoni. Hii ilikuwa urefu kiasi gani? Na leo naambiwa niondoke. Na wakati ule wametathmini mtaro mmoja ni sawa sawa na milioni 25. Kwa tayari kuondoka, lakini kwa amri nikaondoka. Si amri inasemekana mtukufu rais amesema, wala mtukufu rais hajui matendo yangu, lakini nimeharibu nini? Nimefanya nini wakati ule na leo hii nimeharibu nini? Hawajaja kuhakikisha. Moja, unapewa siku 14 kuhama. Kwa nini wao wameshindwa kujenga ile nani boma pale? Na boma ina pesa.
Serikali wilayani Kiteto mkoani Manyara imeanza operesheni ya kuwatoa watu waliojenga makazi kwenye milima pamoja na vyanzo vya maji ili kulinda mazingira.
Mimi kama Ibrahimu nilitembea katika sehemu mbalimbali, mojawapo nilifika kwa mkuu wa wilaya. Baada ya kufika kwa mkuu wa wilaya kumuuliza kuhusiana na hifadhi hiyo, alisema mrudi katika kijiji chenu kwa sababu tayari tumewapa maelekezo kijiji. Tulivyorudi kwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji alisema mpaka nitakapopata maamuzi kutoka kwa mkuu wa wilaya.
Maeneo yaliyotajwa kuathiriwa kwa shughuli za kibinadamu ni pamoja na mlima wa Simu ulioko kata ya Partimbo, ambapo zaidi ya wananchi 50 waliondolewa ili kulinda hifadhi hiyo, huku busara zaidi zikitakiwa kutumika kuwapa maeneo mbadala wakazi hao. Akizungumza hivi karibuni katika msisitizo wa agizo hilo, afisa maliasili wa mkoa wa Manyara anasema.
Kwenye maeneo yale ya vyanzo vya maji hawaruhusiwi kuvuna mti wa aina yoyote. Kwa hiyo misitu ya hifadhi ya taifa isiyo ni milimani, misitu ya halmashauri ya wilaya, kuna halmashauri zina misitu yao. Kwa hiyo misitu ile kabla haijavunwa lazima kamati ikae.
Mohamed Hamad, Mahaasin TV, Manyara.